Na sote namna ambavyo ameona mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia Champions League. Ligi imesimama, timu ya taifa pia imeitwa, tunaenda kucheza mchezo wetu wa kutafuta nafasi ya kucheza kombe la dunia. Ricardo, kwema?
Kama kawaida, tuko vizuri.
Tuko vizuri? Ligi imeanza.
Naam.
Ligi imeanza, lakini safari hii imekuwa ni tofauti. Michezo ya raundi ya tatu tayari kuna timu kama tatu makocha wamefukuza. Coastal Union kocha amemfukuza, Fountain Gate kocha amemfukuza, Young Africans anataja tajwa, pia tumemuona David Fadlu pia hayupo, Davis pia hayupo, pia hayupo.
Davis. Davis, yeah.
Ndio kwanza mapema timu zimeanza kufukuza makocha. Nini unakiona kwenye msimu wa ligi kuu?
Unajua hii inamaanisha kwamba watu wamekuwa, yani ligi mpira umekuwa Tanzania kwa sababu kitu kizuri watu wanakifahamu. Unajua ukiwa unawekeza pesa sehemu yote ile unahitaji kupata jambo zuri. Ukiwa uwekezi pesa ndio utaomba Mungu. Sasa wewe ulikuwa mpira wa kizamani, kocha anakuwa mbovu, mnafungwa wewe kinini. Kwa zamani ilikuwa inajulikana kabisa kwamba yani yule Minziro ni kocha wa JKT, yani timu za majeshi. Akitoka JKT ataenda prison, yani ndio timu zake. Sio mzuri. Sasa hivi wote ukiangalia hawaangalii tena sijui uzawa, angalii tena nyumbani, wanaangalia elimu na uwezo wako kwenye ufundishaji. Sasa wanapoona, kwa sababu sasa hivi ligi ya NBC Premier League inakupa bishara mechi za mwanzo kwamba wewe utakuwa wapi. Sio nzuri, yani mwanzo tu. Hata ushuka daraja wote mwanzo. Tabora msimu uliopita alikusanya mwanzo vizuri, pointi zake zilimweka safe. Hata wakati alipokuwa na wakati mgumu hakuweza kushuka daraja kwa sababu alikusanya pointi katika raundi ya kwanza ambazo zilimfanya afikiwe na mtu yeyote wa chini. Shamba mzuri, si kwenda kwenye hatua ya mtoano playoff wala kushuka daraja. Kwa hiyo sasa mwanzo wanavyoona watu wanaanza vibaya, huwa wana akili zao wanaziweka katika kwa misimu inamalizika, jamani, ikiwa tu tumeanza namna hii, kwa wanaangalia na mnafungwaje. Unajua mnafungwa timu hata uwezo kufika golini haina, timu haizuii vizuri, timu inaelemewa. Shamba mzuri. Sasa nini uangalie kwa mtu ambaye unamlipa mshahara? Maana yake unayemlipa kwa afanye kazi yako vizuri, mtoe lete mwingine, na hakuna muda maalum kwenye kumfukuza mwalimu. Yaani usije kusema kwamba oh jamani mechi mbili tu, hainaga mechi mbili. Kwa sababu kitu kizuri kinaonekana mapema kwamba hichi kitu kizuri. Na kitu chochote ambacho kinachopewa muda ni kile ambacho kinaonyesha dalili njema kwamba huyu mwalimu jinsi anavyoonyesha huyu, tukimpa muda huyu hii timu itakuwa balaa. Lakini timu ieleweke, kusema mtu mpe muda ndio itazidi kufanya isieleweke zaidi. Yes.
Young Africans, Ricardo, licha kuwa wana mwendelezo mzuri wa michezo yao, ukitoa mchezo dhidi ya Mbeya City ambao wametoa sare ugenini, lakini wamekuwa na michezo na matokeo mazuri. Hawamwamini Romain Folz. Bwana Roman anatakiwa aondoke, na juzi dhidi ya Mbeya City mashabiki wamepiga kelele kwamba hawamtaki mwalimu. Tumeona uongozi wa Yanga nao ukasema utatoa maamuzi kupitia mjumbe wao Alex Ngai. Mwenendo wa Romain Folz ni sahihi Yanga kumwacha Romain Folz?
Ni sahihi, sababu siwezi kusema kwamba si sahihi kwa sababu kinachomhukumu yeye ni level ya makocha waliopita. Shaba mzuri, eh? Unajua Yanga licha kwa mabingwa mara nne hakuwa tu mabingwa. Wame maintain kila kitu katika nchi hii. Yaani wame maintain kumfunga kwanza mpinzani. Sio mzuri, eh? Wame maintain maana yake. Wame maintain kucheza mpira mzuri. Yaani Yanga ilikuwa ndio timu ambayo inakuwa mfano kwa timu zingine za Tanzania katika miaka minne naiona. Yaani Yanga hoja hapo amfunge tu Simba, yaani kamfunga kama Yanga ile 2020 ya Morrison, na atamfunga Simba na uwezo unauona. Na sasa hivi vyote hivyo vilisababishwa na walimu waliopita. Nabi aliweka standard ambayo mpaka anaondoka Nabi watu walichanganyikiwa. Da jamani. Akaja Gamondi. Mpaka Gamondi anaandikiwa barua ya kuachwa, mashabiki hawakuwa sawa na viongozi wao. Yaani walipingana, viongozi wamesema mchana Nabi, mashabiki akaona hapana bana, Nabi anaondokaje kwa kile alichofanya nani? Gamondi anaondokaje kwa kile alichokifanya? Akaja Said mwenyewe ameitwa Sio Ramovic.
Ibrahimovic,
Umeona anachokifanya? Kwamba muda mchache tu watu waliona mlengwa kwamba nini anakihitaji na nini anakifanya. Akaondoka Sid, akaja Miloud, uliona alama aliyoiacha mpaka Yanga anachukua makombe matano.
Milodi.
Kwa hiyo sasa huyu kaja Amewarudisha nyuma, yani watu wanaona wanarudi nyuma, sio kuendelea. Kwa sababu wote hao walivyoona hawa, walivyoachiwa vijiti waliviendeleza. Kaja Nabi finali shirikisho, shamba mzuri Gamondi baada ya miaka 24 Yanga inaingia group stage. Baada ya miaka sio 20 na ngapi inaingia robo finali. Shamba mzuri bingwa FA, bingwa ya nilio, bingwa nini? Alikosa ngao tu.
Akarudisha bao 5 zile.
Alikosa ngao tu, lakini tano zimerudi. Kile kitu kilikuwa ni complete. Yanga ilikuwa piga tu goli 5-5, unaona kabisa ni complete. Akaja na niliu nani?
Said.
Akaja nani Sead Ramovic kaendeleza, yani akarudisha ile ambayo msimu uliopita Yanga kidogo kwanza na ushindi wa magoli mengi. Kuja hii Sead Ramovic uliona kabisa alirudisha ile hali ya 5-4-5 kwa Yanga. Akaondoka. Kuja Miloud akafanya complete, yani akakamilisha kila kitu kilikuwa complete. Kwa maana kwamba makombe yote ya Yanga yali nirudi. Sawa nzuri, kwa sababu Gamondi alichukua ngao pia, nakumbuka Gamondi alileta ngao, akaja yeye nani amerudi, kachukua FA, kachukua Muungano, kachukua sijui ligi, sawa mzuri, complete.
Ligi.
Yanga ikawa imefanyaje, imetimia. Sasa amekuja huyu licha sawa kweli kaendeleza mataji pale Yanga alipoishia, kachukua ngao sijui, lakini performance yani Yanga alikuwa achukui makombe kwa hivyo. Yanga ilikuwa inachukua makombe na unaburudika performance, yani Yanga ilikuwa ina nuru, unaiona kabisa kwamba hii Yanga. Yaani afika pale hata mpinzani anapoiponda Yanga haipondi katika football, ataiponda tu inapotokea mitihani, labda akasikia engineer kagombana na Ali Kamwe, sio kusema Yanga mbovu, inakuwa ni ngumu. Sio nzuri, ifika pindi Simba na Yanga ikifika, Ahmed Ally tunamjua mdomo wake. Lakini anakuambia wapinzani wetu ni wagumu, lakini tutakwenda kufanyaje? Sio mzuri, hii standard ile. Sasa huyu kaja anafanya sasa, yani unajua anaifanya Yanga sasa isiwe tishio tena. Yaani timu ambayo kila mtu atamani kucheza nayo. Unajua kwa tishio sio kwa wachezaji brother. Kwa tishio ni namna mwalimu atapofanya. Kwa Yanga wachezaji wapo, lakini timu sasa inaelekea kwenda kuwa mbaya, sio kwa nzuri. Yes.
Kwamba
Si unaona unaangalia mpira. Mpira unaweza kwamba hapa yani kuna kitu fulani tujagundua, sio tu kucheza vibaya, mvuto unapotea.
unapotea.
Kwa sasa timu ishapoteza mvuto brother. Kwa watu hawakuogopi tena. Na ikifika watu hawakuogopi tena, maana wewe sasa unaelekea pabaya. Kwa hiyo kama walikuwa kwenye fikra zao hawana fikra za kufanya maamuzi, haimaanishi kwamba ni mtu mbaya. Sio kila mtu mzuri ataweza kufit sehemu brother. Sio nzuri. Hata mfano unapoona kwenye kuoa, unaweza kuoa mwanamke mzuri tu na usidumu naye. Akaenda kwa mwingine akafanyaje?
Kadumu.
Kumbe ndio kule ndio sehemu yake ya sahihi. Kwa kweli hapakuwa sahihi. Haimaanishi kwamba ni mbaya. Kwa huyu mwalimu sio kama ni mbaya. Tena nasema na IQ kubwa, akieleza football unajua sana, anaeleza mpira vizuri. Tena ni mwalimu ambaye mwenye sifa ambayo yupo kwenye wakufunzi wa FIFA kabisa. Yaani huwa anatumwa na FIFA, anaenda nchi fulani kafundisha makocha. Kwa hiyo ninachoona mimi ni mwalimu ambaye mwenye elimu zaidi, lakini sio ya matendo. Ushauri mzuri wapo watu ambao wenye elimu.
Ya darasa.
Sio mzuri, unajua shule ni unasema shule msingi hali Kuna mtu wa kwanza kwanza la kwanza mpaka la saba yeye anabuya. Lakini kuja kwenye maisha huko anakuomba wewe ajira ambayo uko kuburuza. Kwa sababu huku ni kwenye vitendo, sio kwenye
Darasa.
sasa yule anakaa ni mzuri darasani, sio kwenye vitendo. Na hata ukikaa tu ukisikiliza, kuna kesi yake nimesikia kwamba yeye anaamini sana kwenye ubao, kwenye screen. Afu akienda uwanjani hafanyi mazoezi ya mbinu kwa vitendo. Wakifika uwanjani watakimbia kidogo koni pale, rondo, rondo kidogo, baada ya hapo kidogo anapiga pasi pasi, wameondoka. Yaani zile mbinu anazifanya kwenye ubao.
Darasani.
Sasa kumbe mpira wa Kiafrika watu wanataka mbinu hapa, yani kama Pacome kimbia njoo uwanjani hapa. Nataka kesho ucheze winga, ukimbie hivi hapa uwanjani wiki nzima unamwelekeza. Pale unamjenga kwanza, yani ile jambo unamzoesha. Sio mtu unamchorea kwenye mchoro afu mwambie bana nataka ukimbie kutoka, yani ukimbie hivi kwenye mchoro bila kumzoesha ataweza? Na kiungo chote nakupa hiyo, kiungo chote chenye nguvu duniani kile ambacho kinafanya kazi muda mrefu. Sasa wewe mtu unaambia nataka kesho Jobu mcheze mpira juu. Mazoezini amfanye amcheze mpira juu. Unamuonyesha kwenye screen na kwenye maandishi. Kufikia atafanya vile unavyotaka wewe. Ndio maana unakuta timu haiflow vizuri kwa sababu hawafanyi kwenye mazoezi mbinu, bali anawaelekeza kwenye screen na ubao mbinu. Mazoezini wanafanya vitu vingine kabisa.
Anataka kwenye mechi ndio mkafanyaje, mkafanya kile ambacho anachokisema yeye. Ni ngumu hivyo vitu. Kwa hiyo hawa ni wakufunzi, sio walimu sahihi wa kufundisha timu. Ndio maana kila anapokwenda yule mwalimu anafanyaje, anapata wakati mgumu. Yupo mchambuzi mmoja alishawahi kumchambua, alimuelezea na alisema kabisa kwamba hadhani kama Yanga atakaa naye hata kwa mwezi mmoja, na kule ametimia. Ninachokiona mimi hapa, sidhani kama Yanga watakubali kutakurudi naye. Tusubiri tu bango kubwa ya taarifa kwa umma, tusubiri. Mimi nakwambia na hakika hiyo taarifa kwa umma bado itakuwepo.
Lakini Ricardo, za ndani zinasema kwamba Arsene Wenger ndiye amewachagulia Young Africans, kwamba amemwambia rais wa vilabu barani Afrika, mchukue huyu kwa target na mipango ambayo alikuwa nayo, huyu anaweza kusaidia.
Sasa unajua football kuna ya mazungumzo, ndio nasema anzila nasi mananzila, weke watu kwa nafasi zao. Wenger anaweza kukushauri vizuri zaidi kwa mpira wa Ulaya, kwa sababu utaratibu wa mpira wa Ulaya upo kitabuni toka zamani. Huku kwetu Afrika hahitaji kitabu huku. Hali halisi ya Afrika ni vitendo kuliko hata maelezo. Vizuri. Ndio maana makocha, wewe angalia makocha wengi wanaofaulu hapa ni wale ambao wanaishi vile Afrika inavyotaka. Ukiwa na IQ kubwa kama mwalimu na ukajua Afrika inataka nini, utadumu. Ndio maana ukichunguza makocha wengi wa Kiafrika wale ambao wazungu wanafanikiwa ni wachache sana, wale watakayefuata hali halisi ya Afrika inatakaje. Lakini ukija na uzungu wako hapa Afrika, hii mfano leo hii ni mtu kama nani, mfano wateja wake Tanzania au wa Kiafrika hao, ni mtu shuleni tu moja jumlisha moja ulikuwa ni mtihani, ukamkremishe mifumo kwenye kichwa alafu bila kuifanyia kazi,